Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man ihtada bihudahum wastanna bisunnatihim ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, bado tuendelea na kitabu Al-Jadid fi Sharh Kitab At-Tauhid cha Sheikh Muhammad bin Abdul Aziz Suleiman Al-Qaraawi rahimahullah ta'ala. Tumefika mlango unaosema babun man sabba ad-dahr faqad adha Allah, yoyote atakaye tukana zama, atakaye tukana wakati, matukio anayoyaleta Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile jua kali au mvua nyingi, kumekuja upepo mkali na mfano wa vitu kama hivyo, akatukana kwa kuwa labda ameharibiwa kitu chake na vitu kama hivyo, huyo amemuudhi Allah, sababu Allah ndiye anayeleta vitu hivyo. Hivyo vitu haviji vyenyewe tu. Man sabba dahr, mwenye kutukana zama, mzunguko wa masiku na hali zilivyo hivi, huyo amemuudhi Allah. Wa qawlu Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Jathia aya 24, akiwazungumzia ad-dahriyun. Ad-dahriyun ni wale watu wanaopinga kufufuliwa, wanaosema hakuna kufufuliwa, wanakubali kufa kupo, lakini kufufuliwa wanasema jambo hilo hakuna, bali roho zinahama. Mtu akifa hapa, huyo habari yake ndio imekwisha, roho yake itaondoka, inaweza ikaenda ikazaliwa tena mtu mwingine huko, mtu mwingine huko, ambako hamwezi kuona tena habari zake. Kwa hiyo wakasema hakuna kufufuliwa duniani, mtu anaishi tu, akishaishi akifa habari zake zimekwisha. Na sisi adui yetu mkubwa anayetumaliza ni hizi siku kupita, mchana, usiku, mwaka, karne, mwezi, wiki. Huyu ndo adui yetu, hakuna chengine. Waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya. Kwa hiyo wakasema hakuna chochote bwana, hakuna kufufuliwa wala nini. Sisi adui yetu mkubwa ni haya maisha ya dunia, haya maisha ya dunia, namutu wa nahya, hali iko hivi, tunakufa na tunakuwa hai. Yani wengine wafa, wengine wako hai, wengine nao wafa, wengine wako hai, wengine wazaliwa, wengine wafa. Ndo hivyo, ila malani haya hakuna mwisho. Kinachotumaliza sisi ni haya maisha, wiki zinazopita, miezi, miaka, karne. Lakini eti mtarajie kuna siku watu watafufuliwa, sijui wasimamishwe, walipwe, waingizwe peponi au motoni. Hakuna habari hizo. Hayo ni maneno ya uongo. Kwa hiyo kuna watu wana hizo kauli wanaitwa dahriyun. Waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr. Hamna chochote bana, kwamba eti kuna ufufuo, hamna, isipokuwa ni haya tu maisha ya dunia haya, tunakufa tunakuwa hai, na hakuna kinachotumaliza sisi isipokuwa ni hizi zama zinazopita, miaka na karne. Wama lahum bidhalika min ilmin, Allah sema, lakini hawa sema haya maneno hawana elimu yoyote.
Hawana elimu yoyote. In hum illa yadhunnun, hayawi wanaoyazungumza isipokuwa wanadhania dhania tu. Unaona, ndio katika hadithi inayokuja hapa mbele Mtume anasema kwamba Allah alisema yuudhini bin Adam, ananiudhi sana mimi mwanadamu, yasubu dahr, anatukana zama, kwamba eti zama ndo zinamaliza na nini, zinafanyaje hapo chochote na nini, anakataa ufufuo. Darasa inayokuja mbele hiyo. Kwa hiyo tukirudi kwenye hii aya katika uchambuzi sasa, aliposema ma hiya illa hayatuna dunya, alimaanisha ay la hayata illa hayatu dunya, hakuna maisha ya baadaye tena, hakuna maisha, ni haya haya hapa duniani. Muislamu tanaamini maisha sampuli kadhaa. Kuna maisha ya kabla alwilada, mwanadamu kabla hajazaliwa kuna maisha aliyaishi, na kila maisha yote haya ambayo anayaamini mwanadamu anayotoka hajui alifanya nini katika yale maisha ambayo kashayaishi. Kabla ya kuzaliwa mwanadamu alikuwa tumboni, sio? Tumboni aliishi, wengine wanaishi miezi 9, wengine mwaka, wengine wanakaa tumboni hata miaka 4 ndipo wanazaliwa. Lakini akitoka hapo, kimuuliza uliishije huko tumboni, hajui, hajui. Na ndio hivyo, akitoka hapa ataishi maisha ya duniani, na maisha ya duniani nayo akitoka hapa akiuliza wewe umeishi hata siku ngapi bwana wewe, hajui. Ashabul Kahfi Allah aliwafisha siku 300 na ngapi? Na 9. Usama akashajua kule, mzee wa marejeo. 309, sio 309, si aliwafisha, aliwalaza. Unaona, aliyefishwa ni yule bwana ambaye alikuwa naye anapinga yule. Allah fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha, Allah akamfisha miaka 100 kisha akamfufua. Qala kam labith, hapa mahala umekaa muda gani baada ya kufishwa wewe? Qala labistu yawman au ba'd, tukasema hapa ni siku moja tu nimekaa au nusu ya siku. Qala bal labista mi'ata am, nakaambia bali umekaa hapa miaka 100. Fanzur ila ta'amika wa sharabika, hebu angalia vyakula vyako na vinywaji ujue mimi ni muumbaji. Lam yatasana, viko vile vile havijaharibika hiyo miaka 100 yote, ndio ujue mimi ni muumbaji. Wanzur ila himarika, lakini hebu muangalie punda wako amechakachika, amekufa kabisa, ni vumbi. Kisha mazawa muangalie sasa, wanzur ila al'idhami kaifa nunshizuha, sasa ona na macho yako yule punda wako vipi ile mifupa twaifanya nini, twaiunganisha vizuri. Thumma naksuha lahma, kisha twavisha nyama ndani ya hiyo mifupa. Basi punda limesimama barabara, akasema nimeamini kweli. Umeamini? Na ndio hivyo hata wale Ashabul Kahfi walivyolazwa pale, wakauliza kam labistum, Kam labistum adada sinin, idadi ya miaka mingapi? Walisema hivi, qalu labithna yauma, tumekaa siku tu. Allah akamwambia hapana, ninyi hamjakaa siku, mmekaa siku nyingi. Allahu a'lamu bima labithtum, Allah ndiye anajua mmekaaje hapo, mmekaa siku ngapi. Fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayyuha azka ta'ama walyatikum birizqin minhu waliyatalattaf. Hili neno waliyatalattaf ndio katikati ya Qur'an, katikati ya Qur'an hili neno waliyatalattaf, taa iko huku na huku. Naam, Wakasema wamekaa siku moja, kumbe labithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Allah sema wamekaa pangoni miaka 300 pale na 9 ikazidishwa. Kwa hiyo maisha ya duniani nayo ukifufuliwa ukiulizwa umeishije, hao watu waliokufa kuanzia zama za Adamu kama watafufuliwa sasa hivi waulize mmeishije, nasema tumekaa nusu siku au siku moja. Hayo ndio maisha. Tukitoka hapo kuna maisha ya barzakh. Maisha ya barzakh ni maisha baada ya maisha ya duniani. Yaani ina maana kuanzia Nabii Adam mpaka wa leo, wale waliokufa wote wako katika maisha ya barzakh. Maisha ya barzakh ni maisha baada ya kufa na kabla ya kufufuliwa, ndio maisha ya barzakh. Na ni maisha, ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala anasemaje? Wahaqa bi ali fir'aun su'ul adhab. Watu wa Firaun hapo walipo, wale walioangamizwa kwenye bahari ya Shamu, wale hapo walipo wanapelekewa, wamezungukwa ni adhabu mbaya sana, hali ya kuwa wamekufa. Annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, wanapelekewa moto kila asubuhi na jioni. Na ili ujue pazungumzwa wakati huu, Allah akasema wa yauma taqumu saa. Lakini hiyo haitoshi, siku kiyama kitakaposimama patasemwa sasa, adkhilu ala firaun ashadda aladhab. Sasa ndipo waingizeni watu wa Firauna kwenye adhabu kali. Ile ya barzakh ilikuwa kionjo tu. Kwa hiyo kuna maisha kabla ya kuzaliwa, alafu kuna maisha baada ya kuzaliwa, alafu kuna maisha ya barzakh ambayo ni baada ya kufa na kabla ya siku ya kiyama, alafu kuna maisha ya kufufuliwa. Watu wakufufuliwa waingizwe kama wa peponi, mtu apelekwe peponi, kama wa motoni, mtu apelekwe motoni. Lakini kuna watu wamepinga huo ufufuo, ndio hawa wanaozungumziwa. Zama alladhina kafaru an lan yab'athu, makafiri walidhani kwamba hawatafufuliwa. Kul, sema Muhammad waambie, bala, kwa nini msifufuliwe? Wa rabbi, na hapa na Mola wangu mimi, latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir, mtafufuliwa kisha mtakuja kuambiwa yote mliyofanya, na hilo kwa Allah ni jepesi. Unaona? Kwa hiyo ad-dahriyun, watu wanaopinga masala ya kufufuliwa na maisha ya baada ya kufa, wao wanasema ma hiya illa hayatuna dunia, hakuna chochote baada ya kufa, maisha ni haya haya tu ya duniani. Wama yuhlikuna illa dahr, hakuna kinachotumaliza sisi na kutuangamiza isipokuwa ni ad-dahr. Unaona? Qala ay la ayata illa ayatu dunya, hakuna maisha isipokuwa maisha ni haya ya dunia tu. Takdhiban minhum bil ba'th ba'da al-maut, wamesema hivi kukadhibisha ufufuo baada ya kufa. Waqalu namutu wa nahya, dunia tu hizi tunakufa na tunakuwa hai. Ay, maanake wengine wafa, wengine wazaliwa, waendelea kuishi. Naona ay yamutu qaumun wa yaishu akharun, kuna watu wafa na wengine wanaishi. Kwa hiyo ukishakufa habari zako zimekwisha, wewe ndio urudi tena hivyo. Au ni dahariyuna hao ndio wanasema hivyo. Qala wama yuhlikuna illa ad-dahr, ay wama yufnina illa marru al-layali wal ayyam, hakuna kinachotumaliza sisi isipokuwa ni kupita tu hizi siku, nyusiku na mchana, wiki, mwezi, mwaka, karne. Haya ndio yanayotumaliza sisi. Unaona, wama lahum bidhalika min ilm, lakini haya maneno wasema tu hawa watu hawana elimu yoyote. Ay laisa lahum bihadha alqawli yaqinun ilm, katika hii kauli hawana yakini yoyote, hawana elimu yoyote katika hiyo. In hum illa yadhunnun, Hakuna wanachozungumza isipokuwa ni dhana, ay hum illa yatawahamuna, ni wahamu. Na wahamu ndani ya kitu kiko hivi, kumbe kiko hivi, hauna hauelewi, ni wahamu. Yukhbiruna Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima, yukhbiruna Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima, yutupa habari Allah mtukufu katika hii aya tukufu, anil kuffari ad-dahriji, kuhusiana na watu makafiri ad-dahriji, wanaitwa ad-dahriji kwa sababu ya kule kupinga kwao kwamba watu hawatafufuliwa, bali adui ni dahar, yani mapito ya siku na nyusiku na miaka wa hakadha. Min al-arabi wa ghairihim, sawa sawa ni Waarabu au wasiokuwa Waarabu. Annahum la yu'minuna bihayatin ghaira al-hayati dunya, kwamba wao hawaamini maisha mengine isipokuwa maisha wanayoamini wao ni maisha ya duniani tu. Wa annahum ya'taqiduna annahu la rabba lahum, na wao wanaitakidi kwamba hawana mola. Dunia yenyewe tu hiyo ilijitokeza kwa tayari wadudu hao, wanyama hao, watu ndio hao nao, masokwe, si manyani, manini manini. Ndio nakwambia asili ya mwanadamu alikuwa nyani bwana. Na hii dunia tu ilitokea tu. Sasa ilitokeaje? Tena nyingine wanazungumza vitu kama kweli vile. Hebu lete ule msahafu pale. Kila siku nakwambia nikiongea mniletee Qur'an hapa. Niamsikia. Changamka sasa. Anasimama. Tena nyingine wanazungumza maneno kama kweli. Wanasema dunia hii bwana kulitokea kama msuguano fulani na mvutano wa hewa fulani hivi, msuguano, alafu ikaja ikaasiana, ardhi ikawa chini, mbingu ikawa juu, tayari kukawa kuna aina fulani ya vitu vidogo vidogo nini, ndio ikaanza kupatikana wadudu, wanyama, watu, nini. Ni uongo. Yaani kuna vitu ambavyo kwamba walivisoma ndani ya Qur'an wakashindwa kuvielewa, Ukisoma katika Suratul Anbiya, Suratul Anbiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala aelezea namna alivyoiumba hii dunia. Asema aliiumba ardhi alafu akaiumba dunia, lakini vikawa vitu vyote viko pamoja kabisa, tegemeza pamoja hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akaviachanisha. Sasa Allah, yani suratu Al-Anbiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza hayo maneno. Aya ngapi ile? Aya 30. Naam. Awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hawa makafiri, anna samawati wal arda, kwamba hizi mbingu na ardhi, kana taratqa, tulikuwa tumeziumba zimeshikana, fafataknahuma, kisha ndipo tukaziachanisha. Unaona, waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, kisha tukajalia kupitia maji ndiyo kiishi kila kiumbe hai. Afala yu'minun, hivi hawa watu bado hawaamini? Sasa waliposoma haya mambo kwenye Qur'ani wakaanza kuleta akili zao kwamba hakuna kitu bwana, hivi ni vitu vilivyo vyenyewe kutokea. Huo msuguano ulikuwa wapi? Nani kauleta kwa msuguano? Ndio siku moja Al-Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala akiwa anafanya munakasha na hao tahariyuna hao wanaosema dunia ilijifanya yenyewe, wanadamu walikuja wenyewe tu, wadudu, wanyama na nini. Abu Hanifa akaweka mdahalo na wao sasa, lakini maal asaf mpaka uvuke bahari Uende kule ng'ambo ya pili waliko wao. Kaambiwa aje mapema. Abu Hanifa akachelewa kusudi kusudi tu, watu wamesubiri mpaka wamekata tamaa, wana huyu kashaogopa mdahalo huyu. Mara kurefu anaonekana yule anakuja na kimtumbwi chake mpaka akafika. Abu Hanifa, sisi tunavyokujua wewe alim mwanazuoni, huzungumzi uongo wewe, lakini tunashangaa leo ukitudanganya, unasema unakuja saa fulani umechelewa mpaka saa hizi. Asema bwana wewe, si unajua tena mimi nilisubiri chombo cha kujia huku, kawa vyombo havipiti. Sasa pale pale nimetulia, mara nikaona mbao hizo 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 zikaja pa, mara nikaona misumari hiyo nikaona kamba hizo zimekuja zikajifunga hizo, mara mpaka likajitengeneza hivi ili jahazi hapa. Sasa ndipo nikapanda nikaja, kambwa bwana wewe, haiwezekani bwana, jahazi kujitengeneze lenyewe, hata kutudanganya bwana Abu Hanifa, hilo ni jambo haliwezekani. Akaambia basi kama jahazi haliwezi kujitengeneza lenyewe, mbao zikajifunga zenyewe na kamba zikajileta zenyewe zikajifunga, vipi dunia itaweza kujitengeneza yenyewe? Kabuli tu wale mabwana wakashikwa ni mjangao. Ni kweli kwamba dunia yenyewe tu ardhi ijitengeneze yenyewe, mbingu ijitengeneze yenyewe, mwanadamu ajitengeneze mwenyewe, mnyama mwenyewe, kila kitu chenyewe. Nani vipi bwana? Mimi msione nimechelewa bure bure, nitaka niwasimamishie hoja kama mlivyosema kwamba jahazi haliwezi kujitengeneza lenyewe, ndio hivyo hivyo dunia nayo pia haiwezi kujitengeneza yenyewe. Habari zikawa zimekwisha. Unaona? Kwa hiyo asema inhum illa yadhunnun, hakuna wanachokifahamu isipokuwa wanadhania tu hawa watu. Kwa hiyo sawasawa ni Waarabu au ni wengine, annahum la yu'minuna biayati alhayati dunya, ambao hawaamini isipokuwa maisha duniani, wa annahum ya'taqiduna annahu la rabba lahum, ambao wanaitakidi kwamba hawana Mungu wao, wa innama yufnihim maru allayali wal ayyam, bali kinachowamaliza wao ni kule kupita kwa hizi ni usiku na siku. Thumma yubtilu Allahu qawlahu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuwakadhibisha wao na ile kauli yao, hadha kauli yao hii, wa intiqali min itikadi yao, mubayyinan annahu la mustanada lahu sahihi fi dhalik, hawana kitu wanachokitegemea sahihi katika hilo. Wa innama ya'tamiduna ala at-takhmin wal awham allati la tasih hujjatun wa dalila, wanategemea mambo wahamu, fikra na nini, akili tu ambayo haisihi hoja wala dalili. Yaani kuna watu wako namna hiyo, hata hawa Waislamu, kuna baadhi ya watu wanadai Uislamu, lakini wao hawategemei hoja ya kitabu na Sunna, bali wanategemea akili zao. Si mbali, ni jana tu, jana usiku nimelala kama muda saa 5 hivi au 5:30 au 6, sababu ya bwana mmoja mrafi, kwa kuwa ndugu yangu kifamilia, kanisalimia salamu alaykum, alafu akanitumia mtu kanifanyia hivi salamu alaykum, kama watu wa kile wanavyofanya, sio salamu alaykum. Mimi nikamwambia shehe, salamu tosha bwana, picha ni za nini? Hilo lipicha umelifanya hivi, niweka mikono hivi, si la jinyekea, sijafanyaje, la nini hilo bwana? Kaanzisha mada, asema nipe dalili kama picha hiyo. Nikampa dalili ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim, inna ashadda an-nas adhaban yawm al-qiyama al-musawwirin, watu watakaokuwa na adhabu kali siku ya Kiyama ni watu wa mapicha hao. Watu wa kupiga mapicha, kuchonga mapicha, kuchora mapicha, kushona mapicha na nini, vinyago, nini. Dalili imekuja ala al-itlaq, haijasema ni picha gani. Akasema nipe sasa isnadi ya hii hadithi. Hadithi kwa Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Asema mimi siamini bwana mpaka Muslim, nipe isnadi. Haya, hiyo hapo isnadi, ichambue kama wewe ni kidume.
Uniambie kwamba hii isnadi kuna fulani bin fulani, huyu ni kadhab, maneno haya kayasema fulani na fulani, chambua uniambie. Imemshinda. Anaambia sio kile kinachokuja kwenye Bukhari na Muslim sisi tunakikubali bwana. Sisi mashia hatukubali vitabu vyenu, tunakubali Qur'ani na akili. Qur'ani hivi bwana, niambie. Maana nyewe mwasema hii Qur'ani iliyoko sasa hivi duniani hii imekusanywa na Uthman na Umar, sio na kina Ubay na nani, na hawa mawaitikii ni makafiri. Je, mtakubaliana na Qur'ani iliyotengenezwa ni makafiri au mtasubiri ile iliyoko kwenye pango na Mahdi al-Muntazar? Bana watu usemeje, mimi sikubali. Haya, nikuletee vitabu vya Kishia. Kamtafutia vitabu vya Kishia, ni hadithi zinazokataza picha hiyo hapo. Hapo uletea nini? Mimi sikubali. Sasa mimi natanguliza akili, alafu ndipo aya na hadithi. Kaambia sawa, nijibu hili swali langu. Akili yako wewe na akili ya Mtume, nani akili yake ni nzima na nani akili yake ina matope? Ili tumtangulize. Hapo kashindwa kujibu. Kaambia ndo mlivyo nyinyi watu wa batili, siku zote wanatanguliza akili. Soma kitabu Daru Taarud baina al-aqli wan-naqli. Ibn Taymiyyah akasoma kitabu akasema hakuna mgongano kati ya nukul, yani aya na hadithi, na akili. Aya na hadithi zitakana zitangulizwe, kwa sababu aya ameleta Allah, hadithi kaileta Mtume. Wewe una akili ya kumshinda Allah na Mtume wewe. Kwa hiyo akili yako takana ije nyuma, ije nyuma. Aya na hadithi zitangulie. Hakika tatizo nyinyi hamna akili, mkifanya mambo yenu hamtangulizi akili, mwafanya mambo bila akili. Akili yatakana ifuate dalili za kitabu na sunna. Akili yako ione imefika mwisho, ituhumu akili yako, lakini dalili za kitabu na sunna ziko sawa. Akili yako sio ile matatizo. Kwa hiyo ahlul bid'ah siku zote wanatanguliza akili, na wasingesema hivi hawa dahariyun, ni kwa sababu akili zao zinaona haiwezekani mtu afe alafu tena eti aje afufuke, haiwezekani. Sisi tumeona hapa katika suratu Yasin, idha kunna idhama, ni Yasin sura gani ile? Ngoja tuangalie hapa mwisho mwisho hapa, wapi sura Yasin hapa hapa mwisho kabisa. Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Mwanadamu ni mtu mpotevu sana, yatupigia sisi mifano, apigia mfano wa Mungu na nini, akasahau yeye mwenyewe umbile lake kaumbwaje. Qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Mwanadamu huyo akasema nani ataifufua mifupa hali ya kuwa imekuwa majivu, imetakatika, nani ataifufua? Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awala marra. Muhammad waambie ataifufua yule aliyeanzisha mwanzo kabisa, kabla ilikuwa haipo. Yani mtu kitu kilikuwa hakipo mathalan, alafu akaja akakileta. Sasa utamwambia tena kukirudia tena atashindwa. Ugumu ni kukianzisha kitu, ndio ugumu, lakini ukishajua kukianzisha tayari una uwezo wa kuleta kingine na kingine na kingine, ndio. Qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'a awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim. Naye juu ya kila kitu ni mjuzi nacho Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona? Kwa hiyo hakuna kilichowafanya wapinge ufufuo isipokuwa nini? Akili zao. Kwa hiyo haitakikani kutanguliza akili. Kwanza takana utangulize dalili za kitabu na sunna kuliko akili yako. Akili yako ni fupi. Unaona? Tayeb. Katika faida nisbatul khairi au shar, Kuegemeza kheri na shari ila dahri, kwenye zama, min sifati almulhidina, ni katika sifa ya watu makafiri, ahlul ilhadi, watu wanaomkataa Allah, wanaosema hakuna Allah. Unaona, ithbatu hayati ukhra lilinsani ba'da almauti, pamethibiti uhai mwingine wa mwanadamu baada ya watu kufa, kutakuwa na uhai mwingine, bali kuna uhai wa barzakh na kuna uhai wa siku ya baada alqiyama. Na batatu, anna dahra laisa min asma'i llahi ta'ala, dahr si katika majina ya Allah, japokuwa Allah alisema wa ana dahr, na mimi ndiyo mwenyewe dahr, uqallibu al-laila wan-nahar, ndio ninayegeuza usiku na mchana. Lakini hakuna mahala kwenye majina ya Allah 99 Allah ana jina linaitwa ad-dahr. Kuna baadhi ya vitu Allah anavifanya lakini haegemezi na majina kama ni majina yake. Kwa mfano al-makr, al-mustahzi'u katika majina yake. Na Allah anasema wa makaru makran wa makarna makra wa hum la yashurun, lakini hajaitwa al-makir. Unaona, anna ad-dahr laysa min asma'i Allah ta'ala. Munasabatu al-aya al-bab haythu dallat al-aya, aya inaonyesha ala dhammi man nasaba al-hawadith ila ad-dahr, asemwa vibaya mwenye kuegemeza matukio kwenye zama. Wadhalika idhai lillah, na huko ni kumuudhi Allah, li'annahu yakrahu, sababu Allah anachukia hilo jambo. Wewe ukitukana jua kali, huja litukana jua, umemtukana aliyeleta jua. Ukitukana mvua ni nyingi sana, huja itukana mvua, umemtukana aliyeleta mvua. Na ndio hivyo hivyo upepo, ukiutukana upepo, huja utukana upepo, umemtukana aliyeleta upepo. Kwa hiyo mwisho wako unajikuta unamtukana Allah bila ya kufahamu, ndiye aliyeleta vitu hivyo. Unaona, munasabatu al-aya litawhid haythu dallat al-aya, aya inaonyesha kwamba man nasaba al-hawadith, mwenye kuegemeza matukio ila dahri, kwenye zama na wakati, li'annahu qad ja'ala ad-dahra sharikan ma'a Allah fi fi'li, maana ameifanya ile dahri au zile zama zimeshirikiana na Allah katika kufanya hilo tukio, wakati Allah ndio kafanya, sio dahra. Kwa hiyo yale matusi yanatoka kwenye hiyo dahri yanakuja kwa Allah, unakuwa umemtukana Allah na wala hujatukana ad-dahr. Naam. Kwa hiyo wakati ni kitu muhimu sana katika kukichunga, na hata binadamu hao ukitaka umjue mkweli na muongo, mpe wakati, utamjua tu. Hasa wakati wa misukosuko, ikifika zile zama za misukosuko ndio utajua mwenzako nani na muongo nani, na ambaye imani yake yatetema ni nani, utawajua siku hiyo. Kwa hiyo watu na wakati, mtu akijifanya ni mcha Mungu na nini na nini, mpe wakati, utakuja kujua tu kama yeye anaye si mcha Mungu wala nini. Unaona, fala kulli hal, taishia hapo kwa leo. Ama hadithi Uzair bin Adam ndio hadithi ya mwisho katika mlango huu, tutaizungumza katika siku nyingineyo insha Allah. Nasallallahu tabaraka wa taala yanfa'ana bima qara'na, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa jazakumullahu khairan.